Wajuzi wa mambo wanasema kusajili ni kama kucheza kamari, mchezo wa bahati nasibu. Unaweza ukashinda au ukaliwa. Hakuna garantii kwamba mchezaji ambao utamsajili moja kwa moja atakupa kitu the best. Inawezekana alikotoka akawa anafanya vizuri, lakini akija tu kwenye timu yako akawa mambo hayaendi vizuri. Karibu, leo tunaitazama klabu ya Young Africans. Wengi wanasema Young Africans msimu huu imekuwa ya kuungaunga sana, lakini tuangalie sababu ni nini. Young Africans karibia wachezaji wengi maingizo mapya ambayo walifanya usajili msimu huu walishindwa kuendana na ile rhythm ya klabu ya Young Africans, na wengi wakaishia njiani kwa kutolewa kwa mkopo kwenda katika baadhi ya timu ili kuongeza viwango vyao. Young Africans mapema kabisa walifanya usajili wa mchezaji anajulikana kama Offen Chikola kutoka hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe msimu uliopita alikuwa na timu ya Tabora United na aliwasumbua sana Young Africans katika mechi ambayo ilipigwa katika dimba la Chamazi, Young Africans akipoteza ile game na yeye kushine sana. Young Africans waliona Offen Chikola angewasaidia katika kupambana au mbio zao za ubingwa msimu huu, hivyo wakamleta katika kikosi, lakini cha kushangaza na cha kusikitisha pia akashindwa kuingia katika mfumo wa makocha. Mchezaji mwingine ambaye alisajiliwa na Young Africans na kushindwa kufanya vizuri ni Mohamed Doumbia. Huyu walimuita AI kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonyesha sanaa yake ya kuchezea mpira, kupokea pasi na kuburudisha uwanjani. Lakini cha kushangaza, katika baadhi ya makocha ambao walikuwa wakiifundisha Young Africans walishindwa kumpa nafasi, hivyo naye katika dirisha dogo akawekwa pembeni. Mchezaji mwingine ambaye aliyekuwa pembeni ni mshambuliaji ambaye waliamini angekuja kuleta chachu nyingine kubwa katika klabu ya Young Africans, Andy Boyeli, aje kusaidiana na mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Lakini cha kushangaza, Dube akaendelea kuaminika na Andy Boyeli akawa anatokea bench, naye dirisha dogo la usajili lilipokuja akawekwa kando kutokana na kiwango alichokionyesha. Hivi kuna mtu alikuwa hajausikia usajili mkubwa Young Africans ambao waliufanya kuhusu Balla Moussa Conte? Mitandao mbalimbali ya kijamii ilitikisa, vipindi vya redioni vya michezo vyote vilikuwa vikimchambua Balla Moussa Conte, huku akisifia kwamba Young Africans wamelamba dume kwa kuwazidi kete Simba ambao inasemekana nao walikuwa wakiwania saini ya mchezaji huyo. Lakini baada ya ligi kuanza, Balla Moussa Conte hakuonyesha makali yoyote yale, jambo ambalo pia Young Africans ikabidi wamweke pembeni. Mchezaji mwingine ni Celestine Ecua. Huyu alibatizwa jina la Dudu wa Shawasha, lakini hakuwasha chochote kile zaidi ya kuwakera mashabiki wa Young Africans, hasa katika mechi za kimataifa ambazo Young Africans walikuwa wakihitaji matokeo zaidi ya kuvuka kwenda robo finali. Lakini cha kushangaza na cha kusikitisha, Young Africans ikaishia katika hatua makundi, hivyo naye wakamuweka pembeni. Mchezaji mwingine ambaye yeye hajawekwa pembeni lakini hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha Young Africans ni Kouma. Yes, mchezaji kutoka nchini Mali. Kouma aliletwa watu wakiamini kwamba huenda ni moja kati ya wachezaji ambao wangefanya vizuri sana katika kikosi hiko cha Young Africans, ukizingatia alikuja kipindi ambacho Young Africans walikuwa tayari washaachana na mchezaji Khalid Aucho, wakiamini huenda akaja kuwa namba 8 nyingine ambayo angefanya makubwa sana katika kikosi hicho. Lakini cha kushangaza na cha kusikitisha, mchezaji Duke Oga Abuya akaendelea kuaminika zaidi, lakini yeye Kouma akashindwa kuonesha makali yoyote. Yupo, lakini kuna uwezekano mkubwa dirisha kubwa la usajili mchezaji huyu naye wakamuweka pembeni. Young Africans walienda katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, ilibidi tena waingie sokoni kusaka wachezaji wengine ambao wangekuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans ili kurudisha makali yake ambayo yalikuwa kipindi cha huko nyuma. Sasa mchezaji ambaye aliletwa ni Depu Laurindo pamoja na Buba Jammeh, lakini lilikuwa pia kuna ingizo jipya la Allan Okello, kama unakumbuka, wakaja kina Damaro pia kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans katika hilo dirisha dogo la usajili. Lakini wachezaji kidogo at least ambao wanapata airtime ya kucheza ni Damaro pamoja na Allan Okello Starboy.
Lakini Buba Jammeh pamoja na Depu Laurindo wamekuwa kidogo na changamoto, hivyo nao kuna uwezekano mkubwa kabisa Laurindo, Depu pamoja na Buba Jammeh dirisha kubwa la usajili wakawapisha wachezaji wa Young Africans, yaani wakawa sio sehemu ya wachezaji wa Young Africans kwa kushindwa kuonyesha kiwango kikubwa katika kikosi hicho. So tumetazama tu baadhi ya wachezaji wachache ambao walikuwa ni maingizo mapya katika klabu ya Young Africans na kushindwa kuonyesha makali katika timu hiyo. So mbaya nao kaongeza hapo chini kwamba kuna mchezaji gani mwingine ambaye unaona kasajiliwa msimu huu hana makali yale ambayo mashabiki na wapenzi wa soka walitamani kuyaona ndani ya kikosi cha Young Africans. Bwana, kumbuka kusubscribe.